We are right back here, mtazamaji, tumerudi after short break. So tulikuwa tunaongelea kuhusu au ya young man anaweza ishi maisha matakatifu ili aweze kupokea uzima wa milele, na tuliweza kuongea na mtumishi Tom akatueleza, tukaweza kujua na ilikuwa fresh kabisa. So tuko live pale YouTube na pia Facebook, unaweza like, unaweza comment na pia unaweza uliza swali, tutaweza kukujibu tukiendelea. So sasa hii kitu yenye tunaweza kuongelea ni kuwa how can mtu anaweza pokea muujiza, unaona, a miracle.
Yeah.
Mtu anaweza pokea miracle aje, ama unastahili uishi aje ndio uweze kuona a miracle of God in your life, kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah.
So Tom, kwa mawazo yako ukisikia miracle unafikiria nini ama nini inakuja through?
Okay, miracle ya Mungu iko, ya shetani pia iko. Mwanzo hata ya shetani ndio imejaa.
Oh. Hapo hapo kweli umesema.
Ya shetani ndio imejaa. Oh, yani utasema ni ya Mungu lakini ya shetani. Kwa hivyo ukitaka kujua hii ni huu muujiza ni Mungu ametimiza. Kwanza ni huo unaongozwa na Roho Mtakatifu.
For real?
Roho Mtakatifu awe juu ya maisha yako. Halafu hilo jambo huo ulikuwa unaliombea. Unaona? Na jambo ulipime kwa mizani.
Mizani ulikisema unapimaje?
Unaona sasa jambo unaweza kuwa unaliombea, wewe unaweza kuwa kwa mfano ulikuwa unaomba upate bibi ama unaomba upate kazi. Umeomba upate bibi, sio? Halafu katika ile harakati ya maombi nini, si unangoja Mungu wewe akupatie bibi, upate bibi tayari.
Inshallah. Ni kweli.
Upate msichana ambaye pia naye ako tayari anataka kuolewa. Sasa kwa sababu ulikuwa unangoja Mungu, usiwe na tamaa ya kuchukua yule mwanamke.
Mgani tena unachukua na hajakuja?
Si ulikuwa unangojea na amekuja, umepata, nimekwambia umepata mwanamke, umepata.
Oh, kuna oh,
Wewe si mwanaume.
Amekuja.
Na mwanamke amekuja fresh kabisa yani.
Bonge la mama.
Ulikuwa unaombea, ulikuwa unaomba Mungu akupatie nini msichana. Unaona? Sasa hii umempata, rudi tena kwa Mungu. Unaona? Uulize kama ni yeye.
So, Ulize kama hiyo muujiza ni yake.
Yani ambia Mungu yani ajidhihirishe kama ni yeye. Mungu naomba akajidhihirishe kama ni yeye. Unaona? Lakini usione yule mwanamke uchukue tayari na uende.
No, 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 sasa nikuulize. Kama sasa, okay, kama saa hii tumeokoka hivi, unaona? Na saa hii dunia yenye tuko saa hii iko na so many churches, unaona? Kanisa mingi mingi mingi. Ukipitia huku unasikia pokea, mara tunaona kwa TV, unaona? Na kuna so many stations za TV za nini watu wa kanisa, unaona? So na tunaona kuna hiyo mambo ya deliverance, mara kuna prophecy, na kwanza hii mambo ya prophecy, unaona? Prophecy imeteka wasee wengi sana nyara, unaona? Wasee wengi yani wametekwa mateka ya nini? Ya prophecy, juu kila mtu anataka pastor mwenye anamtabiria, unaona? Unaona mwenye anataka pia apokee muujiza, unaona?
Anamtabiria kwa sababu shida miujiza, unajua shida ni nyingi zinafanya.
So sahii sasa unajua how can you tell hii kanisa yenyewe hata kama huyu pastor na prophesy si wa kweli, ama hii kanisa yenyewe ama madhabahu haya si madhabahu takatifu, si ya Mungu wa mbinguni. So how can you tell kwa hiyo mambo?
Unajua sasa wewe unatembea kiroho, au si?
Unatembea kiroho.
Kama unatembea kiroho, madhabahu ambayo si ya kiroho utajua.
Lakini unapata hizi churches zimejaa watu wengi.
Zimejaa wengi, lakini hata mimi huwa najua hii ni ya ukweli ama hii si ya ukweli.
Na mbona usaidii wenye wako ndani huko?
Wenye wako ndani huko. Niende nikawasaidie sasa cheki, nikitaka nimsaidie mwenye ako ndani, niangalie Bikonde TV.
Oh, oh.
Wewe akitazama Bikonde TV na wewe ni wa hiyo kanisa, fuatilia Bikonde TV, itakwambia hiyo kanisa si ya ukweli. Hiyo madhabahu imechafuliwa. Unaona?
Hapa naona kuna mtu mwenye ameuliza swali, anauliza, anaitwa Emmaus kutoka Kitui. Nauliza, Pastor, naweza juaje Mungu ametenda kama nikipokea kazi nilikuwa naombea? So mtu kama huyu unaweza mwambiaje anajua ni Mungu amempea hiyo muujiza?
Sasa umeombea kazi na umepata kazi. Je, hii kazi ambayo umepata Yani ina tuseme inawakilisha Yesu ama tusiseme kuwakilisha.
Yani inasaidia kingdom ya Mungu. Kiaje?
Yani hii kazi hii kazi inakuzidi, yani itazidi kukupeleka kwa Yesu ama itakurudisha.
Oh.
Wewe ulikuwa unaombea kazi. Alafu umepata kazi ya Wines and Spirit. Na wewe umeokoka. Utaifanya kweli?
Wengi watakwambia kazi ni kazi, bora yake yeye akunywe.
Kazi si kazi. Kazi ni ile ambayo inaleta uwepo wa Mungu atokewa kazini.
So, nikuulize, okay.
Unanielewa?
Mtu hakuwa na kazi, si ndio? Ameomba, si ndio? Ameomba freshi na Mungu amesikia maombi yake. Sitasema amejibu, amesikia maombi yake. Na within that period alikuwa anaomba, kuna mlango imefunguka. Unajua mlango ikifunguka, okay, kuna Mungu anaweza fungua ama pia shetani anaweza fungua, si ni kweli?
Si ndio?
Wine and spirit imetokea ama kuuza klabu ama kuuza tuseme kama ni hoteli na bado wako na counter ndani. Unacheki counter ya pombe.
Ya pombe.
Unaona? So na ameitwa kama waiter. Unasema yule mtu asifanye hiyo kazi?
Ameitwa kama waiter, pia atakuwa anaingia kwa pombe akiuza.
Yeah, si waiter si ni waiter ako overall.
Acha nikwambie. Unaona hiyo maisha yako wewe. Shetani anakujua vile uko, Mungu pia anakujua vile uko.
So unasemaje?
Shetani, wewe ukiomba Mungu, shetani anajua chenye umeomba.
Anasikia. That is kama uongee in tongues.
Sasa yeye huyo shetani ataachilia hii kazi ya nini hii ya Wines and Spirit. Akuonyeshe hii, enda ukafanye, kwa sababu kazi ni kazi. Unaona?
Na nikuulize. Sasa ukisema hivyo, unajua kuna kitu inakaa my mind. Bible inatuambia tutamiliki mali ya watu wa ulimwengu.
Sasa acha nikuulize swali. Wewe umepata kazi ya Wines and Spirit. Unaona? Na unahubiria watu wamjue Yesu Kristo. Wale walevi utawahubiria ukiwa pale? Ama huyo bosi wako utamhubiria? Huyo mwenye amekuajiri utamhubiria? Haya, umhubirie huyo bosi wako aokoke, kesho aokoke, abadilishe sasa hiyo kazi. Aanze kutengeneza vitu zingine, alafu aseme basi hapa hakuna kazi. Ndio utakuwa umepata kazi.
So unasemaje?
Mimi nasema kazi ni ile ambayo inaleta uwepo wa Mungu karibu.
So hiyo si muujiza.
Unanielewa? Huo si muujiza. Hiyo si kiroho, hiyo sikia, acha nikwambie. Kama ulikuwa unaomba kazi alafu kuna kazi ya Wines ya Spirit imekuja.
Usifanye.
Hiyo mimi sitaki kukutia moyo ukafanya hiyo kazi. Achana nayo. Na Mungu ataleta ile kazi ambayo yeye mwenyewe alikuwa amekuchagulia. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa pale wewe umeenda, wewe unawakilisha Yesu. Umeenda pale umeandika haya, amechukua pombe kadhaa, amechukua pombe kadhaa. Unaona? Halafu huyo ni mlevi. Mlevi huyo huyo anakuita, kwa mfano kama wewe ni mwanadada. Unaona? Na unauza pombe. Na unajua madhara ya pombe. Mtu ni mzuri akiingia kwa klabu. Lakini akipata chupa mbili tatu, mawazo imegeuka. Anaanza kukushikashika. Hivyo ndivyo neno linakwambia. Wewe mwanadada ulikuwa unaomba kazi. Umepata ya Wines and Spirit, unasema kazi ni kazi, unaenda kushikwa na walevi. Kesho unapanda kwa madhabahu ukisema Mungu ni mwema. Huu wema wa Mungu uko wapi?
Nimekushika mtumishi.
Kwa hivyo leta, tunaombea kazi, kazi itapatikana. Hiyo ya Wines and Spirit.
Si kazi.
Hiyo achia wenyewe.
Kuna wenyewe.
Hiyo ni kazi ya hapo ulimwenguni. Sisi
Na sasa nikuulize, kuna hii swali nimekuuliza, si Mungu amesema atatupea utajiri wa mataifa au watu wenye hawajaokoka. So utajiri ukisikia hivyo unadhania ni nini?
Watatupea utajiri wa mataifa wenye hawajaokoka. Utajiri atatupea. Kama ni kumiliki magari, tutamiliki. Kama ni manyumba, tutamiliki.
Na ma businesses.
Na mabusiness
Tutamiliki.
tutamiliki. Lakini hatutamiliki club.
Lakini mahoteli tutamiliki.
Hiyo nayo lazima tumiliki. Lakini mahoteli si ni juisi tu, ni kama ni maji huku, ni maji na juisi zenye ziko huko ndani.
Sasa nikuulize mtumishi, kuna kitu moja ni kwa actually hata hii naona Naona mtazamaji, nini yetu, mjadala wetu hata umebadilika.
Hakutauzwa mapombe.
Tumeingilia mambo ya kazi. Hatuko kwa muujiza tena. Sasa nitamuuliza swali ya kazi. Nikuulize mtumishi, tuseme sasa wewe ni investor, si ndio? God amekupea, uko na ganji vizuri na unataka kuinvest. Unaweza invest na nini? Na rooms
Rooms aje?
za kulala na nini hizi za kukodisha?
Rental houses.
Si rental. Hizi za kukodisha malodgings.
Malodging. Mimi kama mimi siwezi.
Kwa nini?
Kama mimi siwezi, nitakuwa na entertain vitu zingine zenye hazistahili.
So
Kama ni rental mimi naweza miliki. Unajua kuna biashara, mimi kama mtumishi, mimi nimeokoka na niko na limit yangu. Mimi najua nikishika hii njia hii nitatoka katika uwepo wa Mungu. Unajua kazi nzuri ni ile ambayo uko ndani ya Mungu. Lakini kama kazi inajaribu kukutoa ndani ya uwepo wa Mungu, hiyo si kazi.
Watazamaji, naona muda wetu umeisha, masaa ndio haya yameisha. So tutaalika watu wengine pia, ama sisi tunaweza rudi tukuwe na mjadala hii ya hiyo mambo ya kazi, tuseme kama venye mtu anaweza chagua kazi, venye Mungu atamsaidia aweze kuchagua kazi nzuri yenye inaweza enable even the kingdom of heaven, na hapa duniani pia wewe ikuweke maisha mazuri. Lakini sasa for now tunataka kuaga, mtabaki poa, na until next time tutakuja na Mungu atatubariki, na nyinyi mbaki poa, na mzidi kutuombea na sisi tutawaombea, na mtabarikiwa zaidi. Mbarikiwe.